Shalom, shalom, pendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna maswali mengi ambayo sana wadada wao wanauliza, atawezaje kuchochea karama yake? Atawezaje kuishi maisha matakatifu? Ataendeleaje kujitunza au kuendelea kuvaa vitambaa na wakati bado ungaliki binti? Pendwa katika Bwana, inawezekana kama unampenda Mungu. Unapoumimina moyo wako kwa Yesu Kristo, utaona hayo yote mambo ni ubatili. Amen. Ukiona mtu anashindwa, useme eti nimeshindwa kuishi maisha ya kuvaa vitambaa, kuvaa magauni, ujue huyo moyo wake umetawaliwa na roho ya tamaa. Wakati unampenda Bwana wetu Yesu Kristo kwa moyo wako wote, tamaa yenyewe inaanza kukuondoka. Kutaka kuonekana huwa vinakuondoka. Haleluya. Eti oh, siwezi kukaa hivi bila mahusiano. We hauwezi ukaishi bila mahusiano. Wakati uliishi tumboni mwa mama yako miezi 9, ulikuwa na huyo mwanaume, ulikuwa na huyo mpenzi. Eti oh, siwezi kukaa bila boyfriend. For real? Huyo boyfriend ndo anakupa pumzi. Inabidi kwanza ujiulize maswali. Wakati unaishi bila mwanaume, je, hauishi? Unakosa chakula, unakosa mahali pa kulala ukikosa mwanaume. Oh, yeye ndo huwa analipia nyumba, yeye ndo analipiaga hichi chumba. For real? So kabla hujakutana naye ulikuwa unalala nje. Hallelujah. So wenyewe tumejijengea misingi isiyompendeza Mungu. Wenyewe tumejiaminisha kwamba siwezi nikaishi bila mwanaume, siwezi nikaishi bila huyu mtu. No, no, ni tamaa yako. Ipo njia ionekanayo kuwa nzuri machoni pa mtu, kumbe ni njia ya nini? Ya umauti. Huruma sana ya kupasa kukataa kujichukia kwa sababu ya Bwana. Inabidi uone mambo yote kuwa mavi kwa sababu ya Yesu Kristo. Utapata faida gani urithi mambo yote ya dunia ya afu nafsi yako ishie jehanamu? Utafaidika nini kukosa mbingu kwa sababu ya anasa za dunia hii? Eti oh, naona aibu kutembea na vitambaa hapa kwenye hivi na paki hapa, niko na ingia sokoni hivi hivi na vitambaa vyangu na gauni langu. You must be proud of yourself. Mm? Inabidi uwe unabidi ujiangalie unacho wako unasema yes, this is God, uumbaji wa Mungu. Inabidi ufurahi jinsi Mungu alivyokuumba. Sio unafurahia vimatope vyenye unajipaka usoni, vima makeup, hiyo ni uchafu. Wakati unajiona huko mzuri kwa sababu ya makeup, huruma, ole kwako, bado hujajipenda. Na nimekuja kugundua jambo kubwa kwa wanawake ambao hawezi akaenda kanisani bila kujipaka makeup, ni watu ambao wanajichukia, hawajipendi. Mwanamke ambaye anajipenda hauna, yani hauhitaji chochote kwenye uso wako. Mwanamke ambaye unapenda uumbaji wa Mungu huwa hautegemei kitu chengine chochote cha kuongezea rangi yako au cha kuongezea uzuri. Maana unapotazama uzuri wa Mungu, haleluya, unapotazama uumbaji wa Mungu jinsi unavyopendeza, haona oh, light and glory. Unapotazama tu jinsi alivyoumba miti, eh? Ndege wa angani, yani jinsi dunia ilivyo, mawingu nini, yani utaona ni Mungu kweli kweli, anastahili kutukuzwa, kupewa sifa na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama Baba. Haleluya. Hauwezi ukasema unafurahia uumbaji wa Mungu na wakati mwenyewe umechubua ngozi yako, yaani upendi. Kuna wanawake sasa hivi wamejiongeza madimples, wametaka wawe na wanaita dry line, kwa sababu Wamarekani wenyewe wanaamini kwamba mwanamke ambaye ana dry line ndio mwanamke mrembo kati ya wanawake wote ulimwenguni. Dry line ni wale wanawake ambao unakuta humu mnajikata Umevimba. So kuna wanawake wengine ambao nao wanaanza kufanya, naenda kufanya surgery, wapasue humu eti hivi vivimbe. Sasa umoja umeharibika. Ningekuwa na ma laptop ningeonyesha jinsi watu wamekuwa kama masanamu. Watu wameharibika, wapendwa, wako nje, au matajiri wakubwa he, au wasanii wakubwa, wengi wao zile sura ambazo mnaziona mnazitamani sio zao, ni surgery. Na mimi napenda wa Marekani huwa wafichi. Ukifuata kabisa sura za wasanii wengi hapa Marekani, wengi wameongeza, wameenda kufanya surgery, wajiongeze ili wawe wazuri. Wengine wameongeza maumbo wawe na makalio makubwa. Hiyo ni ole wako. Usitamani kuwa kama mwingine. Unapotamani wale wasanii, oh, natamani niwe kama fulani, natamani niwe kama fulani, ile sio sura zao. Nenda kwenye YouTube, wenyewe wanajiwekea wazi, wa Marekani wa wafichi, wanaongeza wawe na pua nyororo, wanaongeza wawe na dry line, wawe na midomo sijui ya mviringo yenye kuvimba, wawe na maziwa makubwa. Ni vitu ambao wamejiongezea, wanafanya soji, ni matajiri. Ndio maana tajiri huwa riziki. I'm so happy siku unapokuwa like una kile kidogo ambacho uko nacho, tukuza Bwana, kwa sababu matajiri wengi hawajipendi. Wapendwa, wanawake matajiri, nimekuja kugundua, nimefanya research, wengi wanajichukia, na ndio maana unakuta wanaongeza sura, wanaongeza maumbile yao, wanaongeza nini, hawajipendi. Na mara nyingi unapokuwa na pesa zinakupa kiburi, zinakupa jeuri. Ndio maana rizika na hicho kidogo ambacho uko nacho. Haleluya. Rizika na hicho kidogo ambacho Mungu amekupa. Usitamani vya wenzako. Hawa matajiri ambao wengi wanajichukia. Haleluya. Furahia uumbaji wa Mungu. Furahia uumbaji wa Mungu. Furahia uumbaji wa Mungu. Amen. Shauku kubwa ya kumtafuta Mungu. Namshukuru Bwana kunipa shauku kwanza ya kumtafuta, kwa sababu hauwezi kumtafuta Mungu bila tena Mungu kusaidia. Yaani mkuja kuleta ni Mungu ambaye anatupa ile shauku na njia kumpenda yeye. Haleluya, asante Bwana. Na wakati unapomtafuta Mungu katika umri mdogo, unakuwa na neema kubwa sana, kwa sababu maombi yako ni akiba yako, itasaidia hata uzao wako, hata vizazi vijayo, unaposimama vizuri na Mungu. Haleluya. Marafiki pia wamefanya mabinti wao kutokusimama vizuri. Anapoona rafiki wake ni mtu anapenda sana mambo ya mitandao, kutaka kuonekana. Resele glory si. Rafiki, marafiki, jitenge na marafiki wauni wauni. Jitenge na marafiki wale ambao wanavaa tu vitambaa lakini tabia zao ni chafu, tabia zao mbovu. Marafiki wanafiki. Kitu ambacho kimenisaidia wapendwa kusimama, nilijijengea misingi ya kuwa na watu ambao pia wanasimama. Amen. Watu ambao wanataka kumpendeza Mungu, watu ambao wanataka kumfurahisha Bwana. Nilikuwa hata ninafuata hata watu ambao sijui, ambao sijawahi kuwaona wa mbali, ambao sijawahi kuwaona. Nitaka tu kwenye TV, kwenye simu yangu niko tu naangalia mavideo za huyo dada. Nasikia sikia shuhuda zake pale, vitu vile anafanyaga, so vilinisaidia sana. Amen. Nilikubali kuachana marafiki wote ambao hawana misingi ya kiroho, ambao wasimami vizuri. Ondoa pupa ndani yako kutamani kuwa na vitu vingine vile unatamani kuwa navyo haraka haraka. No, subiria wakati wa Bwana. Subiria wakati wa Mungu. Haleluya. Subiria wakati wa Mungu. Wakati unasubiria wakati wa Mungu kufikia, oh, utafurahi sana. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Haleluya. Wamama tujifunze kulea watoto katika misingi inayompendeza Mungu. Watoto wengi huwa wanaogopa wazazi wakali. Watoto wengi huwa wanatamani wazazi wao wewe wanawaongoza vizuri, wewe wazazi wa discipline. Hapana, wewe ni mzazi ambaye mtoto afanye fujo, unashindwa kumfokea. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo, ni Biblia, lakini mpige kwa mikono, kwa miguu, usimpige mtoto kwa kumuumiza. Kwa sababu tena ni hasara kwako. Ila jitahidi sana kulea mtoto kwa njia ina, usiwe kimama kipole kipole, kimama ambacho yani haufai hata kuitwa mama. Mama ambaye unajiweka yani wote saa huruma sana.
Mtoto anakufokea, mtoto wako uko tu kimya? Hapana. Wamama wa Kikristo hawakuwagi hivyo. Wamama wa Kikristo ni wamama ambaye akiongea mtoto ananyenyekea. Wamama ambao wamejawa maadili, wamejawa neno, wamejawa maandiko, ndio wamama tunahitaji. Pana mama una andiko hata moja kichwani, mtoto wako anakuishinda hata maandiko. Mtoto ambaye amekuzaa tena anaanza kufundisha neno, vitu vya huruma sana. Wakati wewe mama ndio ungechukua nafasi ya kumfundisha. Oh. Ndio maana watoto wetu sasa hivi ni vigumu kusimama, ni vigumu kuwa na ile mizizi ya imani ndani mwao, kwa sababu wazazi hawana mizizi ya imani. Wazazi tuamuke! Rest glory sana. Hallelujah. Usiwe mtu ukisikia kitu, unasikia neno, unasikia mashauri yanaingia huko yanatoka huko. Wewe ni mama tu unasikiliza, lakini haukushika chochote. Wakikuuliza leo umejifunza nini? Hakuna. Huruma sana. Hore pai. Shika neno la Bwana Yesu, jichunguze, unatembeaje na Mungu? Shika neno lake Mungu Yesu, ujiulize, unatembeaje na Mungu? Shika neno. Tujifunze kushika neno la Mungu. Tujifunze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiona leo unasimama, kesho unaanguka, haumpendi Mungu. Haumpendi Mungu. Haumpendi Mungu hata kidogo. Usiseme oh, ni shetani amekupitia. No, sio ibilisi. Ukiona wewe ni mtu wa kutaka kupendeza, mapambo, oh, manguo sijui mabaze, unataka tu uonekane na manguo ya wewe ni mnafiki, haumpendi Mungu. Haumpendi Mungu, usitudanganye. Utampendaje Mungu na wakati hautembei sawasawa na neno la Mungu? Eti ninaombaga sana, ninafungaga, sawa, lakini haumpendi Mungu. Ndani mwako hamuna ule upendo wa dhati kabisa wa kiroho. Kwa sababu ungekuwa unampenda Mungu, ungekuwa umeshamaliza Biblia wewe. Kweli kama kweli unampenda Mungu, ungekuwa unaombea hata watoto wa majirani wako, au wapende, maana unawasengenya, unawasema. Haumpendi Mungu na maana umegeuka huyo mtumishi, huyo muombaji. Haukumbuki mazuri aliyokufanyizia, maombi alikulea, alikukaribisha kwake. Amekushika kama mtoto wake, kama mtoto wako. Amekushika kama Kristo anavyoshika watoto wako. Amekupenda kwa upendo wa kweli, lakini leo unamgeuka, unamnenea hila, unamsengenya, haumpendi. Ukitazama mtu roho yako unasikia, ah, huyu fulani simpendagi. Wakikuuliza sababu, ah, simpendagi tu. Unakuta unaangalia mtu kwenye TV unaanza kumchukia, haujui kama ni mtumishi wa Mungu. Mara wakati unatazama mtumishi wa Mungu, malaika wa mbinguni wanakuaga pale kama ujuaji. Wakati unaweka mtumishi yoyote wa Mungu au mjakazi yoyote wa Mungu, unamtazama, jeshi la mbinguni linakuwa liko pale. Mama mmoja aliniambia anapokuwa ananiweka kama naimba, mtoto wake kama na miezi anaanza kuruka, anacheza, anaruka. Kwa sababu gani? Watoto wana macho ile ya kiroho, wanaonaga malaika. So unapoweka mtumishi wa Mungu, nasikia mahubiri yake jinsi anavyopiga injili, jeshi la mbinguni linakuwa liko pale karibu yako. Malaika wa mbinguni wanakuwa wanazunguruka. Na unapoangalia miziki ya kidunia, unaangalia wasanii wanavyokata viuno, unaangalia mapornography, ujue pia mapepo yako pale. Mapepo yanakuwa yako pale, yanakutazama na mwisho yanakuingia. Haleluya. Jifunze sana kutembea sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Dada, msikilize ndugu zako wanayohubiri neno la kweli. Shalom, shalom wapendwa katika Bwana, mbarikiwe sana na Yesu Kristo. Bwana walinde, Bwana watunze. Tuendelee kumheshimisha Bwana.